Naam, mtazamaji, kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka na viongozi wengine wa upinzani wameanza rasmi shughuli yao, ambapo siku ya leo tumeweza kushuhudia yule ambaye ni kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka na yule ambaye ni kiongozi wa chama cha TAP Kenya Eugene Wamalwa na viongozi wengine waliweza kufika kwenye mahakama ya Milimani ili kuweza kutetea Wakenya kuhusiana na kesi dhidi ya uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta kuweza kuuzwa ama kukodishwa kwa kampuni ya Adani. Na kulingana na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ameweka wazi kwamba sasa hawataruhusu mtu yoyote aweze kuharibu haki na vilevile maisha ya Wakenya wakati ambapo serikali ya Kenya Kwanza inaendelea kuwakandamiza wananchi. Kulingana na Kalonzo Musyoka anasema kwamba wao kama viongozi wa upinzani hakuna siku ambayo wataweza kuruhusu Rais William Ruto auze uwanja wa ndege wa Adani ama uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta kwa kampuni ya Adani wakati ambapo maisha yanazidi kuwa mabaya zaidi. Hayo yanajiri wakati ambapo taarifa zimeenea kwamba sasa serikali ya Kenya ilikuwa imekubali kuweza kukodisha uwanja wa kimataifa wa ndege wa Jomo Kenyatta kwa kampuni ya Adani ili iweze kuendesha shughuli hizo, lakini Kalonzo Musyoka na viongozi wengine wa upinzani wanasema kwamba hilo halikubaliki na kwa hivyo wataendelea kuweza kutetea Wakenya. Na ambapo sasa wengi wa wachambuzi wa masuala ya kisiasa na vilevile wa Kenya wanasema kwamba Kalonzo Musyoka ameanza kucheza vizuri kama kiongozi wa upinzani hapa nchini Kenya. Sijui kwa maoni yako nafikiria kwamba Kalonzo Musyoka anafanya vizuri kama kiongozi wa upinzani ama unafikiria kwamba bado hajaweza kufika ile level ya juu kama kiongozi wa upinzani, ambapo tuliweza kushuhudia baadhi tu ya viongozi wa chama cha ODM wakiweka wazi kwamba sasa bado Kalonzo Musyoka hajafika ile level ya kuwa kama Raila Amolo Odinga, kwani Kalonzo Musyoka anahitaji kuweza kuongeza bidii ili aweze kumpatia Rais William Ruto mtihani mgumu ifikiapo 2027, ambapo wengi wanasema kwamba Kalonzo Musyoka hakuna siku ambayo tumesikia kwamba amekamatwa ama amehusishwa na masuala yoyote ya kuweza kuiba pesa ama nini, na kwa hivyo hajaweza kufika ile ligi ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Kwa maoni yako nafikiria kwamba je, Kalonzo Musyoka ametosha kuwa kiongozi wa upinzani ama bado hajatosha? Ambapo wengi wanasema kwamba sasa kwa sasa kiongozi ambaye ako na uwezo mkubwa kuwa kiongozi wa upinzani hapa ni Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Kwa maoni yako tu nafikiria kwamba ni Rigathi Gachagua, kati ya Rigathi Gachagua na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, nani ambaye anafaa kuwa kiongozi wa upinzani hapa nchini Kenya?